Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa Mnyasa Media. Nikombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Katika mashindano ya Mpumalanga Premiers International Cup 2024 yanayoshirikisha timu mbalimbali nchini Afrika ya Kusini ikiwemo klabu ya Young Africans na klabu ya Augsburg kutoka kule nchini Ujerumani, na hatimaye mchezo ambao umepigwa hii leo kati ya Augsburg dhidi ya klabu ya Young Africans, mchezo huo umeweza kutamatika katika uwanja wa Mbombela Mpumalanga. Mchezo huo umetamatika kwa Augsburg kutoka kule nchini ya Ujerumani kushinda mabao 2-1 dhidi ya klabu ya Young Africans, mchezo ambao umetamatika kwa timu zote kuwa katika presha kubwa ya kushambuliana licha ya klabu ya Augsburg kuweza kushinda, lakini Young Africans wao wamepata bao kupitia kwa mchezaji wao Bareke ambaye bado rasmi hajatambulishwa kunako klabu Young Africans, lakini leo tumemwona ameingia kwenye kipindi cha pili na kupelekea Young Africans kupata bao la kufutia machozi kupitia kwa mchezaji huyu Bareke, na mchezo huo umeweza kutamatika katika shindano hilo ambalo linaitwa Mpumalanga Premiers International Cup 2024 huko nchini Afrika ya Kusini, ambapo mwenyeji wa mashindano hayo ni Kaizer Chiefs. Yani Kaizer Chiefs ni klabu ambayo iko kule nchini Afrika ya Kusini, na nikisema Kaizer Chiefs Watanzania wengi wanaijua klabu hiyo, ambapo Simba Sports Club imeweza kucheza nayo katika ligi ya mabingwa barani Afrika miaka kadhaa ambayo imepita, na Simba Sports Club waliweza kuchezea mabao 4-0 kule nchini Afrika Kusini, na Kaizer Chiefs akaweza kuchezea bao 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba Sports Club. Na nikuambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, mashindano haya yanaendelea na mechi ijayo inawezekana Young Africans akakutana na Kaizer Chiefs kwenye Mpumalanga Premiers International Cup 2024, na tutaona jinsi mambo yatakavyokuwa katika mchezo huo kati ya Kaizer Chiefs wenyeji wa mashindano dhidi ya klabu ya Young Africans. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kusubscribe channel yako ipendwa Mnyasa Media ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Endelea kubaki nasi na sisi tutakuletea taarifa hizi hapa hapa kupitia channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Ukisubscribe na kuwasha alama ya kengele, basi utakuwa umefanya jambo la muhimu sana ili taarifa zetu ziweze kukufikia pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote.